Ya mchezo wa jana wa ligi kuu ya Tanzania bara, mnyama yupo kileleni kwa sasa. Tuko na Uchebe Young Africans hapa tuzungumze naye. Kwa hiyo ndugu yangu,
Mimi niko njema kama unavyoniona bwana.
uko vizuri kabisa?
Gwale na bwana Mtanange.
Bwana Mtanange au Mama Mtanange?
Mama Mtanange, Miss Mtanange.
Miss.
Miss Mtanange. Kwa nini hujaingia kwenye kinyang'anyiro cha Miss Tanzania? Kwa nini? Hujaona fursa? Unastahili tena vigezo vyote. Mimi ukiingia tu niambie niingie kwenye promo.
Sawa sawa. Bwana Uchebe, mnyama Simba yupo kileleni kwa sasa.
Kwa dhuluma. Kwa dhuluma. Vya kudhulumu havidumu baba.
Amedhulumu nini?
Sikamdhulumu Dodoma Jiji. Tena anadhulumu timu inayotoka makao makuu ya nchi. Kesi yake ni mbaya.
Kamdhulumu nini?
Penalty ilikuwa halali. Goli ilikuwa halali. Marefali wa Bongo
Mpanzu alishikwa.
Hakushikwa. Miaka 2000. Miaka 2000 nitakataa ile kama mnasema Mpanzu alishikwa. Miaka 2000.
Ile sio penalty.
Hii iPhone yangu. Ngwale. Nakupa karudia ile video mara 3000. Ukiona Mpanzu alishikwa, hii simu nakupa inakuwa ya kwako.
Kama alishikwa kidogo tota mguu pale.
Yaani hata kama aliguswa kidogo, hii simu ya kwako. Umenielewa? Mpanzu kushikwa.
Kwa maana hiyo
Refa ana mapenzi na Simba. Anaipendelea Simba wazi wazi, watu wanaona. Mchana kweupe. Alisahau sio akawisi giza pale. Umenielewa? Mpanzu nani Dodoma Jiji amedhulumiwa. Tena ni kosa kubwa sana kudhulumu timu ambayo inatoka makao makuu ya nchi. Bunge liko kule linatunga sheria. Tunaomba bunge lisaidie kutunga kanuni za mpira wa Tanzania. Maana tayari tumeshaona kuna madudu mengi. Tunaomba sasa hivi bunge la Tanzania lisaidie kutunga sheria za mpira wetu. Hivi vitu tukiendelea, wanataka Dodoma tusiwe na timu.
Mbona milio imeanza mapema sana?
Lazima tuzungumze. Umeelewa? Dodoma Jiji mimi alinifunga. Nilikubaliana. Ndio mpira. Ukiona umezidiwa kubali kwamba nimezidiwa na mpira ndio unavyotaka.
Unavyotaka, yeah.
Sio kila siku utaamka uko vizuri. Umeelewa? Leo hii nani asiyejua Yanga ni timu bora kwa Tanzania hii?
Wote wanajua.
Wote wanajua. Lakini alivyofungwa na Dodoma walikubali. Ndio mpira. Umeelewa? Mmemwona jana Man City amefungwa na Aston Villa. Sasa amekubali? Man City na Aston Villa nani mkubwa? Performance ya uwanjani Man City yuko juu. Lakini kakubali, ndio mpira. Wewe unataka kila siku ushinde wewe tu. Ushinde wewe tu, wewe ni nani? Wewe ni nani? Jana Simba kaingia kwenye dhuluma. Yaani anataka kupata pointi tatu ambazo hajazitolea jasho. Hiyo ni makosa makubwa sana. Mimi binafsi nalaani. Nalaani. Umenielewa hicho kitendo? Ile penalti ni ya mchongo, ni makosa ya waamuzi. Waamuzi wetu inawezekana hawadhibitiwi vikali. Ndio maana anaendelea kufanya makosa. Hivi vitu hawa waamuzi ipo siku. Hawa waamuzi ipo siku. Sisi wa Tanzania ni wapole. Tunapenda mpira. Tunapenda kushangilia vitu ambavyo tunaona yes vinaleta furaha. Lakini kama furaha tutaipata, tutailazimisha kuitafuta hiyo furaha. Hawa waamuzi hao. Hawa waamuzi hao wasituzoee. Mimi sio kama sina shughuli za kufanya. Sina mambo ya kufanya. Naacha shughuli zangu naenda kufuata mpira.
Kwani ile mechi ilikuwa inakuhusu wewe?
Ndio.
Inakuhusu kwa namna ipi?
Dodoma Jiji, ngoja
Watakuuliza mbona Dodoma Jiji anafungwa kelele unapiga wewe?
Yes. Dodoma Jiji anawakilisha makao makuu ya nchi. Makao makuu ya nchi yetu iko wapi?
Dodoma.
Dodoma alikuwa anawakilisha nini? Kwa nini siumie? Angefungwa kihalali ningesema is okay. Kwa hiyo ndiye makao makuu ya nchi haijui mpira.
Unataka kusema nini hapo kwamba itakiwe sare au mnyama kupoteza?
Alikuwa amesare jana. Na ikiwezekana kama mpira ungekuwa anatenda haki, wenda pia Simba angepoteza jana. Wamezulumiwa kwenye nafasi ya Ya penalty. Bado dakika 90 kuongeza muda kwenye muda ulioongezwa inawezekana, ila kupunguza muda kwenye muda ulioongezwa haiwezekani. Umenielewa? Dodoma Jiji dakika za mwisho amepata kona, mwamuzi anaenda kumaliza mpira. Bado tunaenda, kuna tukio, wale ball boys waliletwa na Simba au waliletwa na TFF? Ball boys uwanjani wanaletwa na timu au wanaletwa na TFF?
Kwa nini unawazungumzia hao? Umefanya nini?
Nakupa. Ball boys walienda kumdisturb goalkeeper wa Dodoma Jiji kwa kutoa taulo, na lile taulo lilienda kwa mashabiki. Baada ya game kuisha, ball boys waliopata pesa kutoka kwa mashabiki wa Simba waliokoteshwa.
Uliona?
Kwani jamani, video si zipo au mnataka tuwape nini? Nawapa. Umenielewa? Ball boys walienda kuokoteshwa na nani? Waliokoteshwa kwa vigezo vipi? Kwa misingi ipi? Vigezo vipi vilitumika? Ball boys waliwafurisha vipi mashabiki wa Simba? Ndio maana unajiuliza wale ball boys walienda kwa maelekezo. Kwa Dodoma Jiji jana walikuwa wanashambuliwa nje na ndani. Si unanielewa? Kwa hiki kitu kama tusipokikemea, walai tunaenda kuharibu mpira wetu. Tunaoumia ni wadau wa mpira, watafunaji wa mwisho ndio tunaoumia. Mamlaka ziko wapi? Kwa nini zimekaa kimya? Hazikemei jambo hili.
Sawa. Ya Simba Sports Club yamekwisha, mechi inayofuata dhidi ya Namungo Football Club. Unakwea kileleni?
Wewe unamuuliza mwenye nyumba, unamuuliza mwenye nyumba akupe historia ya chumba cha mpangaji wako, anashindwa.
Una maana gani hapo?
Wewe unaniuliza Yanga kukaa kileleni?
Ehe.
Misimu minne nimekaa kileleni, nani alikuwa ananizuia? Nilikuwa nakuwa bingwa nafasi ya pili, nilikuwa nakuwa bingwa nafasi ya tatu,
Ya kwanza. Ya kwanza.
Ya kwanza. Ila kuna mtu akakaa kileleni kwa masaa anaomba koti, maki hajazoea.
Nyinyi hamwombe makoti.
Hatuombe makoti ya nini? Miaka minne tunakaa pale.
Baridi imesha.
Umenielewa? Ila baridi ya pale kileleni tumeizoea. Mimi nakuhakikishia leo Ngwale, Yanga inamfunga Namungo na rudi kileleni. International break inatokea. Isingekuwa international break, hawa tulikuwa tunawakata mazima.
Hawarudi pale.
Walikuwa hawastahili tena kuja kuiona kileleni. Wangekuwa wanasimuliwa kileleni kuna sifa gani? Tumewapa nafasi chache ya kwamba angalau na nyinyi muone. Ukiwa unaongoza ligi unafili vipi? I say umeanza dharau.
Sawa, zungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa leo.
Yanga tunashinda. Kama tuna maono ya kuwa mabingwa wa msimu 2025-26, tunaenda kutetea ubingwa wetu mara ya tano mfululizo. Sioni sababu ya kwamba Namungo akapata point mbele ya Yanga. Hata alama moja haiwezekani. Yanga ni timu bora. Yanga ndo icon ya mpira Tanzania hii. Yanga sasa hivi inatafuta icon ya kuonyesha dunia mpira unatakiwa ufanye nini. Tuna wachezaji wakubwa, tuna facility zote. Umenielewa? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kwenda kupambania ubingwa wetu, tuna kila sababu ya kumfunga Namungo na kurejea kileleni. Tukirejea kileleni,
Ashuki mtu pale.
Tukirejea
kileleni,
Yanga ukiona imekuja kuwa namba 2, imeshika namba 2, Ngwale nitakupa zawadi.
Hebu rudia kwanza.
Nasema hivi, ikitokea leo hii Yanga tukishaenda kileleni, ikitokea Simba amecheza akarudi kileleni, Yanga akawa namba 2, Ngwale nakupa zawadi.
Hata akikaa kwa masaa.
Hata akikaa hata kwa nusu saa tu. Sio kwa masaa. Hata akikaa kwa nusu saa.
Zawadi gani?
Screenshot hapo hapo. Bwana Simba amerudi kileleni. Niletee, nakupa zawadi.
Zawadi gani?
Nakupa wewe, chagua mwenyewe. Nataka zawadi ya gari, nataka zawadi ya nini? Nakupa hela. Chagua, sema mwenyewe dao.
Sema mwenyewe shilingi ngapi?
Wewe sema, unaogopa nini? Woga wako ndio maskini wako.
Kaka.
Unaiogopa hela?
Kaka.
Unaiogopa hela?
Salome atanisaidia.
Sema, Salome nimzawadie shilingi ngapi? Milioni 1. Nitampa.
Nitakupa vitu vidogo sana kwa Yanga hivi, sisi tuna hela.
Kaka, tutashikana masharti.
Umenielewa? Ndio maana tumeshabeba ubingwa mara kuchoka. Mpaka tunachoka sasa hivi.
Shukrani sana.